Watumishi wa Mungu na waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God jimbo la Arusha Magharibi wamekumbushwa juu ya uamsho wa kanisa na kwamba huu si wakati wa kupoteza muda, bali ni wajibu wa kila mmoja kusimama katika nafasi yake ili kuleta uamsho wa kweli. Ujumbe huu umetolewa na mnenaji mkuu wa mkutano wa wachungaji jimbo la Arusha Magharibi, Reverend Douglas Mosi, wakati akihubiri katika mkutano wa wachungaji uliofanyika katika kanisa la TAG Karatu, wilaya ya Karatu, mkoani Arusha.
Kwa kichwa cha ujumbe kinasema uamsho ni kurejea kwenye maskani ya Bwana. Na tunapozungumza uamsho ni kurejea kwenye maskani ya Bwana, tutasoma katika Zaburi 84 mstari ule wa kwanza mpaka wa 12, na kutokea hapo tutatafakari katika mistari hiyo, lakini pia tutasoma kidogo na Zaburi 24 kuangalia mambo machache tunapolijenga au tunapozijenga kweli za muhimu katika somo letu. Wote tutakubaliana kwamba kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, katika tathmini tulizozifanya tukiwa tunauandaa mpango huu, tumeona ya kwamba kuna mapungufu makubwa yaliyopo ya utukufu wa Bwana kuwepo katikati yetu. Na tunaelewa kabisa mara nyingi anayeondoka ni sisi, sio Mungu. Unajua mara zote Mungu yuko ambapo anataka kuwepo, lakini watu ndio ambao wanaondoka mahali ambako Mungu yupo na wanajikuta wamebaki peke yao. Na mnafahamu ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatuondoa. Wakati mwingine huwa kuna mazoea yanatokea, na mazoea yanaweza yakakuondoa mahali ambako ulipaswa kuwepo bila kujua kwamba umetoka mahali ulikokuwa unapaswa kuwepo, kwa sababu mazoea wakati mwingine yanaweza yakakuonesha kama uko salama, lakini kumbe kuna vitu vimepungua kwenye maisha. Lakini pia changamoto za maisha tunazozipitia kwa namna moja au nyingine, misukosuko ya kiafya, misukosuko ya kihuduma, changamoto za kifamilia, watoto wetu, wenzi wetu, kuna mambo yanatokea kwenye maisha ambayo ukiangalia kwa mbali unaweza ukafikiri kama ni vitu vya kawaida, lakini usipokuwa makini, mapito tunayopitia pia yanaweza yakakuondoa mahali ambako ulipaswa kuwepo katika vile viwango ambavyo Mungu alikuwa anavitegemea, na hivyo ukakuta ya kwamba haupo mahali pa utukufu wa Mungu. Lakini pia kuna wakati mwingine majukumu tulionayo, hata majukumu ya kiuongozi, majukumu ya kiongozi usipokuwa makini yanaweza yakakutoa mahali ambako palipaswa kuwa katika viwango vikubwa, kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima pia uwe na muda wa kujenga afya yako ya kiroho, kwa sababu unaweza ukakuta unajenga afya za wengine lakini ya kwako inaporomoka. Kama kwa namna yoyote, kuna mazingira yoyote, kuna jambo lolote lilituondoa mahali ambako Bwana alitegemea tuwepo, basi kusudi la uamsho ni kuturudisha pale ambako Bwana yupo, ili utendaji wa kimungu uendelee kuwepo juu ya maisha yetu na katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Mbali na hilo, amewakumbusha watumishi hao wa Mungu kujiepusha na uovu, kwamba wawe tayari kukemea dhambi katika makanisa yao ili kanisa lizidi kuwa hai na uamsho wa kweli.
Moja ya fahari kubwa kwa watumishi wa Bwana ni kusimama mahali ambapo anaposema Bwana akutane na maisha yenu, watu wakutane, Bwana akutane na maisha ya watu wale. Anaposema Mungu ni mponyaji, uponyaji utokee. Anaposema Roho Mtakatifu anakwenda kushuka, kweli ashuke. Anaposema amani, uhuisho na faraja vitokee, lazima patokee lile jambo analolisema. Watakatifu wa Bwana, tukiwa na makanisa, tukiwa na ibada ambazo hazina uhalisia wa yale tunayoyasema, tumeanza kuwa wadanganyifu. Lakini asubuhi ya leo Bwana anatamani tuwe na safari ya kurejea maskanini kwake, ili tena lile wingu la utukufu, ule uwezo wa kimungu ushuke tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kurejea kwenye maskani ya Bwana ni kurejea mahali ambapo kila mmoja wetu atakutana na madhihirisho ya Mungu. Na ni dua yangu na maombi yangu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu ni Mungu ambaye hachoki kurehemu watu wake. Kunaweza kawa kuna vitu vimetokea ambavyo vimesababisha uwepo wa Mungu kukosekana kwenye maisha yako, lakini bado njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana tunayemtumikia. Njia za kutoka kwenye vifungo zina Mungu tunayemtumikia. Njia za kutoka kwa msamaha na utakaso bado zina yeye. Hivyo nina habari njema asubuhi ya leo, tukiamua, tukikusudia, Maskani ya Bwana. Ndugu zangu, nguvu tulionayo ni nguvu tegemezi. Ni lazima tujenge uhusiano na mwenye nguvu. Lazima tuthamini neema yake. Lazima tuheshimu mamlaka yake. Lazima tujipendekeze kwake. Ndiyo maana ya uamsho, tunarejea kwenye maskani ya Bwana, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Kipindi cha uamsho ni kipindi cha kumwangalia Mungu.